Watu wanaosambaza taarifa za uzushi za uongo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mheshimiwa Rais ni mgonjwa, taarifa ambazo zinaleta hofu kwa wananchi. Taarifa hizi tumeanza kuzifanyia kazi na kwamba tarehe 11 mwezi wa 3 2021 tulifanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Charles Deus Majura ambaye naye alikuwa ni kinara wa kusambaza taarifa hizi. Huyu umri wake ni miaka 35, Msukuma na ni fundi wa simu. Tulimkamata ili aweze kushughulishwa kisheria. Tunaendelea na mahojiano naye, lakini pia kuendelea kukusanya ushahidi kuhakikisha kwamba anapelekwa kwenye mahakama kwa ajili ya kuhudumia lile kosa ambalo alitenda. Bado tunaendelea kufuatilia watu wengine ambao wanasambaza taarifa hizi za kiuzushi. Yeyote ambaye anasambaza tutahakikisha kwamba tunampata, tutapekua kila sehemu kuhakikisha kwamba tunakamata watu wote ambao wanaleta hofu kwa kutoa taarifa ambazo ni za uongo kwa kutumia mitandao. Nitoe rai tu kwa Watanzania wengine ambao hawajui, kwa sababu kuto kufahamu sheria sio kinga ya kushtakiwa, kwamba ukikutana na taarifa ya uzushi kwenye mtandao usisambaze, kwa sababu unaposambaza unakuwa unatenda kosa. Taarifa hizi za kizushi tutazifanyia kazi kuhakikisha kwamba wote ambao wanahusika watakamatwa na watashtakiwa kwa mujibu wa sheria. Huyo anaitwa Kigogo ni mhalifu kama wahalifu wengine, naye tunaendelea kupekua kuhakikisha kwamba naye tunamtia mbaroni. Muda siku haijafahamika, ila atakamatwa tu.